Online TV.
Na hutanisikia mimi nikisema Rais Magufuli anaendesha familia yake hivi au vile. That would be personal attack. Hutanisikia nikisema ana watoto wangapi. That would be personal attack. Hutanisikia nikizungumza habari za mambo yake binafsi. Namzungumza Rais Magufuli kwa sababu moja tu, ni rais wa nchi hii, na kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii ana mamlaka makubwa ajabu. Kwa hiyo tunapomsema, tunamsema kwa sababu ya mamlaka alionayo kwa mujibu wa katiba na sheria hii za nchi hii. Kwa tunapomzungumza tunazungumza Magufuli the president. Harry Truman alikuwa rais wa Marekani ya baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Alikuja baada ya Franklin Delano Roosevelt kufariki. Sasa Harry Truman alisema, "Because I am the president, the buck stops with me." Likiharibika jambo lolote katika nchi, lawama zote zinakuja kwangu kwa sababu ni rais. Kwa hiyo Magufuli ni rais wa nchi hii. Kuna mtu alianzisha vita dhidi ya mashoga hapa, wakasema tuwakamata, tuwakamata, tuwakamata. Waliposema aha, kama mnakamata watu hao tunawanyima fedha, waziri wa mambo ya nje marehemu Mahiga alisemaje? Ah, hayo ni mambo binafsi ya mkuu wa mkoa. Kama walipoambiwa hampati hata senti 10, huyo alikuwa Tundu Lissu. Waziri wake wa mambo ya nje Mahiga walisema hiyo mambo ya Makonda ni ya Makonda, sisi tupeni hela. Wakitupa hela ni wafadhili, wakitunyima mnawaita mabeberu. Sasa msimamo wangu nimeusema hadharani, nimesema hivi: serikali hii inaitwa serikali haina biashara yoyote ya kujua wewe unafanya nini chumbani kwako. Hiyo sio biashara ya serikali. Serikali ukiruhusu kuanza kupekenyua mpaka ya vyumbani, itawaambieni namna ya kulala na wake zenu na wapenzi wenu. Hakutakuwa na mpaka. Kuna mambo ambayo serikali ina halali kabisa kuyaingilia. Kuna mambo mengine ambayo haina halali kabisa kuyaingilia. Mambo ya mahusiano binafsi yanayofanyika vyumbani, yawe yanafanyika na rais au yanafanyika na mfagizi wa barabarani, hayo ni mambo binafsi. Na katiba yetu ya Tanzania imesemaje juu ya mambo hayo? Kila mtu ana uhuru wa nini? Wa faragha. Au katiba yetu haijasema hivyo? Mnafikiri ina maana gani? Uhuru wa faragha manake ni kwamba kuna mambo ya sebuleni na kuna mambo ya faragha. Sasa hayo mambo ya faragha ni ya kwetu sisi, mimi na wewe na Magufuli na kila mmoja wetu. Serikali should never have any business kwenye private matters. Na huo ndio msimamo wangu kama ambavyo umewekwa katika katiba ya Tanzania hii hii. Na kama anaunga mkono ubeberu, mmesoma katiba? Ushoga sijui. Mmesoma katiba? Katiba yenu imesema mambo ya faragha serikali si ruhusa kuyaingilia. Kwa hiyo na kama kweli kweli wanataka, mbona wameyakimbia? Walipoambiwa hamna msaada wameufyata. Kwa tafadhali bwana, kama mnafikiria kuna ajenda hapo,
Au walishakamata mashoga wangapi?
Kama mnafikiria kuna ajenda hapo, mtuambie basi, tangu mwanzishe hii vita yenu ya maadili ya Kiafrika mmekamata wangapi? Wangapi wamekamatwa? Wangapi wameshtakiwa? Wangapi wamepatikana hatia? Hivi siasa vya majitaka tu. Hali linaulizwa na watu wengi sana ndani na nje ya nchi hii.
Tutapata misamiati ya kila namna. Nimeshasikia msamiati wa kazi na bata. Sasa sijui wanafanya kazi wakiwa na bata au wanafanya kazi wakichinja bata au wanafanya kazi wanalala na bata Au wanafanya kazi wanatumikisha bata. Hiyo nawaachia nyie. Ninachowaomba wana CCM, tupoteze muda na maneno ya kejeli na mizaha. Sisi ni watu wa kazi kwa maendeleo na ustawi wa taifa letu. Kuna wakati nilikuwa nafanya utani, leo natamka si utani tena. Mitambo ya ushindi imewashwa rasmi leo. Muda wa kutesti mitambo umeisha, na mitambo hiyo tumekabidhi jumuiya zetu za Chama cha Mapinduzi. Kazi ya kutafuta kura, kuzilinda na kulinda wapiga kura na kuhamasisha wapiga kura, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, paa kwa paa, tunawakabidhi umoja wa vijana wa CCM. Vijana oye! Lakini mitambo hii ni ya kisasa, inahitaji mafuta, inahitaji ukarabati, inahitaji maji ya kupozapoza kama ikipata joto. Kazi hiyo ni ya akina mama wa CCM. Mama Kabaka yuko hapa, Mama Samia mmemsikia. Akina mama oye! Na kwa taarifa yako ndugu mwenyekiti, kiwango cha akina mama waliojitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kupitia CCM kimeongezeka maradufu. Kwa hiyo akina mama wa Tanzania chini ya uongozi wa CCM sasa wanajiamini na wako tayari kukipa chama chetu ushindi. Iko kazi nyingine kuhusu hii mitambo. Lazima mitambo iwe na muendeshaji, dereva wa kushika breki kwenye mteremko na kuongeza moto mlimani, dereva wa kufuata masharti ya barabarani, ambaye hatoi rushwa kwa polisi wa barabarani, dereva wa mwendo kasi.